Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. MKUBWAFELLA mchosho na maneno akina Mwijaku, akina Ichibaba upande wa pili, wote kwa ujumla wanaomsema sema Diamond Platnumz.
Yeah, kabisa. Kweli.
Anasema mwanangu Diamond, nimeshindwa kuvumilia,
Vumilia kila siku, kwa nini wewe? Eh?
au wewe ndo content
Kwa maana yake kina Mwijaku, Chibaba wanamuongea sana of course Diamond. Kwa maana yake MKUBWAFELLA kama mkubwa mwenyewe anaumia.
Manager,
Manager anasema sasa kijana wangu mbona wanamwandama sana hivi kila siku?
mbona wanaandama biashara yangu?
Mbona biashara yangu inatukanwa hivi afu navumilia naangalia tu hivi nachekelea. Kwa nini? Kwa hiyo inabidi kidogo na yeye atoe neno.
Maana yeye Saga anamuita Diamond ndo biashara yake,
Ndio biashara yake ya kwamba bila huyu mshikaji kufanya hiki sipati pesa.
sipati hela
Kwa maana yake lazima nitetee biashara yangu. Ni sawa na mtu anasodoa biashara yako, ah, Mangoe biashara gani yenyewe ya ovyo ovyo, sio nzuri, sio vizuri, sio kwa anakuwa anapondea biashara yako, lazima kidogo umind.
kweli.
Kwa na yeye mzee kamind bana, anasema sio poa. Unachokifanya sio poa. Kina Mwijaku.
Sasa MKUBWAFELLA bwana hapa amemposti Diamond Platnumz akiwa huko Zanzibar.
Okay?
Tunafahamu bwana mavideo yapo mengi sana ambayo anamuonesha huyu jamaa akila bata za hapa na pale huko Zanzibar, au sio?
Ya kabisa.
Alienda juzi eh?
Yep. Ilikuwa juzi ya juzi.
Unaona? Sasa MKUBWAFELLA akaja akaandika kwamba Mwenyezi Mungu anasema nikiwapa waja wangu, maana huyu jamaa jamani, tujitahidi tuwe makini kwa sababu aga anaandika Kiswahili fulani hivi kigumu kigumu, Kiswahili pure.
Cha ndani.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema nikiwapa waja wangu, jitahidini waja wenzenu wajue kwamba neema hii nimewapa mie Mola wenu.
Okay. Kwa maana yake Mungu anaagiza hivyo kwamba nikikubariki wewe.
Kwamba nikikubariki hakikisha mwenzako anaamini hiyo baraka ambayo wewe umebarikiwa nayo au hiyo pesa ambayo wewe unayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu na sio janja janja zako.
Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana yake kwa inabidi ufanye kitu chochote cha kuonyesha kwamba mimi nimepewa na Mwenyezi Mungu. Okay?
Akaja akaendelea kusema kwamba sasa mnahangaika, anazo hana, anazo hana, anazo hana. Anasema bishaneni, anasema kiza kwamba bishaneni, kiza hicho kinaingia, naamini mtalala tu. Lakini pia nathubutu kusema mtoto wa maskini Mwenyezi Mungu kashampa, nyie endeleeni na mafumbo, tulipotoka sio tulipo, nyie endeleeni kutafuta pesa ya boss, alafu tukutaneni, alafu tutukaneni. Anasema ili muweze kukuza majina yenu,
Sawa sawa.
kwamba nyie tafuteni pesa ya bosi alafu tutukaneni ili muendelee kukuza majina yenu.
Uende ya boss.
Shwaini anasema mie nimeanza ili gemu mwaka 1997 Chibu mwanangu Diamond Platnumz, nimeshindwa kuvumilia kuwajibu ganda utope, kuwajibu hawa ganda utope wagema ulimbo, wacha wanengeneke suni, tutaulizana passport ili tujue uraia wao na tuwacheki ndui, maana hawana cha kufanya kila kukicha Diamond Platnumz. Kwani hiyo ndo content
Kwa msema Kiswahili cha mzee kigumu hiki.
eh?
Ndio cheki ndui mara pamoto.
Anasema Diamond Platnumz, nimeshindwa kuvumilia kuwajibu ganda utope wagema ulimbo, wacha wanengeneke suni, tutaulizana passport tujue uraia wao na tuwacheki ndui, maana hawana cha kufanya kila kukicha Diamond tu.
Okay.
Kwani ndo content?
Kwa maana yake mzee inaonekana vile kachoka.
Mzee kachoka.
Kachienisa maana yake anatoa vile onyo. Mkiendelea sasa kumsema msanii wao kuna tatizo. Kwa maana yake hapo asema suni. Tutacheki passport ujue uraia wao.
Huyu hapa akasema kwamba da Big Father kashaongea. Sasa wacha nisikie.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kweli, yani mpaka umewajibu manake wamekukera mara hii.
Imekuwa too much.
Imekuwa too much.
Ukiona mzee hadi anafungua anaongea basi kidogo lazima
Anasema kwamba wao wanabaki kuulizana Diamond ana pesa kweli au hana?
hana.
Ana pesa au hana? Anasema nyie endeleeni kubishana, kiza hicho kinaingia, naamini mtalala.
Okay.
Anasema lakini tulipo leo sio tulipotoka. Kwamba tulipotoka sio tulipo leo.
Kwa maana yake anasema kwamba kijana sivi kidogo kijiko vizuri.
Yuko vizuri. Tulipo leo sio tulipotoka sio tulipo leo.
Sio tu kabisa. Kwa maana yake wanaangalia miaka Hata miaka 7 nyuma walikuwaje na sasa hivi walipo wapoje?
Anasema nyie endeleeni kutafuta pesa ya bosi.
Okay, nani?
Manake wao labda wako bado wanaendelea kutafuta pesa ili baadaye wakawakilisha kwa bosi.
Kwa bosi. Okay.
Anasema alafu tutukaneni ili muweze kukuza majina yenu.
Sawa sawa. Mwendelea kumtukana Mondi, Mondi ana kitu nini ili jina lako likue.
Waendelee kukuza majina yao.
Kwa maana Diamond ni content.
Huyu hapa akaja akasema kwamba umemaliza mkuu, watu hawana cha kuandika bila kutaja jina la Diamond Platnumz. Anasema kwamba yote na yote mpunguze uongo jamani WCB. Hawa ndio wanaochanwa.
Kwamba sawa, lakini sasa mpunguze uongo.
Yote na yote.
Sasa uongo kwa sehemu gani? So wamefanya nini hadi anasema wapunguze uongo?
Hapa naona comment za watu wamekuja wakamjibujibu huyo.
Jamaa.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba uongo upi jamani? Huyu anasema kwamba mpumbavu wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba naona hapa amemtukana matusi. Anasema kwamba huyo ndo tajiri namba 1 duniani anayemiliki machawa wengi na makunguni wengi kuliko wingi wa pesa. Eti Diamond
Tajiri anayemiliki machaa wengi na makunguni.
makunguni.
Kwa maana yake wale wapambe ni wengi kuliko hata pesa alizonazo. Wakina Juma Lokole watoto wake, nani na watoto wake, Baba Levo na watoto wake, machawa wengi na makunguni, hatari.
Anasema kwamba yeye mwenyewe chawa, eti bosi mkuu, njaa inasumbua tu, hana lolote. Sasa kwamba ukiogopa yeye kwamba sasa akiogopa yeye wewe unapata tabu gani? Kama muongo achaneni naye. Sio kila siku mtoto wa watu midomoni mwenu. Mnamharibia brand yake bwana. Anasema kwamba huyu MKUBWAFELLA hana makubwa na mtu. Anasema kwamba kwani hiyo ndiyo ndege aliyotutangazia atanunua. Anasema ndege yenyewe usukani, kwamba ndege yenye usukani hatari sana kwa kweli. Maana yake huyu hapa amesema kwamba kwani hiyo ndo ndege aliyotutangazia atanunua.
Anaulizia hiyo.
Maana yake ile bota ambayo anaendesha.
Hiyo boti ambayo anaendesha. Kwamba kama ndo ndege aliyotangazia. Kile Diamond anakwambia hakuta, kina Juma Lokole anasema hivi, nionyeshe wapi Diamond alitangaza kwamba ananunua jet.
Huyu hapa anasema kwamba wapi katangaza kuwa akanunua ndege.
Sasa Juma Lokole anakwambia kama kuna mtu ana video au ana post ya Diamond ya kwamba ananunua ndege, aje achukue $100. Afu aniletee video afu na au caption yoyote ya Diamond kwamba naenda kununua ndege au nimenunua ndege, anachukua $100 kutoka kwa Juma Lokole. Kwa maana yake haipo sehemu ambayo ametangaza amenunua ndege.
Huyu hapa anasema kwamba anakuja kusema kwamba mtu mkubwa, hebu acha kuingia kwenye hizi mambo bwana.
Biashara yake ile. Aweza akakaa kimya, anaona biashara yake ina nanili, inapondewa, inatukanwa, kwa lazima kidogo naye asimame.
Bwana, weka comment yako hapo chini, asante pita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.